Unashikashika hapa?
Johnte, sasa juu umekuja kwetu ushago Nyeri, wacha nikufundishe vitu zingine. Juu wewe sio binadamu hata.
Oh, acha ujinga, si niko na damu. Wewe kwanza niambie hii ni nini?
Hii inaitwa paka.
Ehe.
Ama na kikwetu tunaiita nyau.
Nyau.
Eh. Ama kwa jina ingine unaweza iita pusi.
Ati inaitwa?
Inaitwa paka.
Ah, wachana na paka ama nyau. Hiyo ingine unasema?
Pusi.
Kai. Yaani mnaita kakiumbe kazuri hivi ati pusi?
Si ndio? Kwani shida iko wapi?
Hapana, hamwezi ita kiumbe nzuri hivi ati pusi. Like for real?
Sio mimi, mimi nikizaliwa si nilipata ikiitwa hivyo.
Kai. Ati pusi. Pusi, pusi, pusi. Pusi, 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 pusi nyau. Pusi nyau. Pusi nyau. We, ama nikapige risasi.
My Lord.
Sasa kwa nini upige paka risasi?
Oh, unajua venye haka kakitu kamehangaisha wanaume huko Nairobi?
Hello.
Ati? Johnte, unajua Christmas inamaanisha nini?
Nani ajui Christmas ni nini siwali? Unataka kuniaibisha mbele ya mafans wangu, si ndio? Si ndio?
Nataka uwakumbushe Christmas ni nini juu watu washasahau Christmas inamaanisha nini.
Okay. Christmas ni time ya watu kupumzika kazi yenye wamefanya mwaka yote. Wengine wanaenda ushago, kuchinja chinja nini, kuku, mbuzi, ng'ombe, unacheki? Muratina, tei. Yaani in short ni sherehe tu na kupumzika na kukula, unacheki? Yaani natangale, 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 natangale.
Hapana Johnte, sasa we umepotea kidogo.
Hapana, kwa nini sasa? Mbona unataka kuharibu mood ya kila kitu sasa?
I wonder.
Kwani Christmas inamaanisha nini?
Okay, the word Christmas inatoka kwa jina Christ, Jesus Christ.
Walai?
Si ndio? Na tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu on Christmas.
Aha.
Sio time ya kupiga sherehe peke yake, ati manyama, machapati.
Wacha kuziita manyama na chapati. Hizo vitu sio za rika yako. Itatia heshima yake.
My Lord.
Okay, sio time ya kukula chapati na nyama peke yake. Ni time ya kureflect, kuspend time na familia, kupiga mapicha nini za memories, kuoneshana upendo na furaha. Na most importantly, Johnte.
Yes.
Juu sisi wote tukifanya hii, Christmas yetu hapa Kenya itakuwa fiti kabisa.
Ni gani hiyo?
Kusaidia wenye hawana uwezo ya kucelebrate Christmas.
Watu maskini.
Yes, Johnte. Yaani before uende ushago, usherekee,
Oya kuku nyamaza. Ni kuku gani inapiga kelele mchana? Si nilisikianga kuna kuku yenye ukipiga kelele mchana inafaa kuchi. Sikia. Hiyo tuichinje.
Hapana, Johnte. Hiyo tungoje Christmas.
Oh, very nice, very nice. Inasumbua tukirecord. Sikia. Wacha kwa nyamaza. Ama tukuchinje saa hii.
My Lord.
Uwe?
So nilikuwa nakwambia unasaidia maskini mwenye hajiwezi. Unaweza angalia jirani yako uone.
Utakufa vibaya wewe, Nakuhurumia.
Endelea, wachana.
Uone jirani yako anakuwaga na shida ama wazazi wake hawananga uwezo. Unaweza mnunulia mtoto wao kiatu ya Christmas. Ama
Endelea, endelea, wachana na jogoo.
Ama ununulie mama yake bale ya unga. Uone venye Mungu atakufanyia Christmas.
Uko sure ni ukweli unaniambia ama unaongea tu ikutoke?
Yes, Johnte, Christmas ni kusaidiana. Na ukisaidia utaona venye utaanza 2025 vizuri.
Okay, for example, tuende kwa club na best yangu. Alafu nione best yangu pesa yake inaisha. Akuwe hana uwezo ya kujinunulia pombe ingine, unaona? Na unasema tusaidie wenye hawajiwezi. Nikimnunulia chupa ingine moja, juu hajiwezi kujinunulia chupa moja ingine. Si hiyo pia ni kusaidia? Mwenye hajiwezi kujinunulia chupa ingine.
Hello.
Hapana, Johnte.
By the way, kuna swali nilikuwa najiulizanga.
Gani hiyo?
Machali wanakuwaga na mademu wanachorwa tattoo hata kwa kifua ama huko chini, si Babylon. Kwani hawajiulizangi na swali zingine?
Maswali kama gani?
Kitu ya kwanza, Kenya sijawahi ona mademu wanachorananga na tattoo. Ni na boys tu. Sijawahi ona. Hawajiulizangi hao mademu walichorwa tattoo aje?
My Lord.
Juu huwezi chorwa tattoo ukiwa na nguo sehemu zingine.
Johnte, si hata madaktari.
Mtu wa tattoo sio daktari. Wacha kutoka kwa point wewe. Walai John, siwezi kaa na nani nikiona dem amechorwa tattoo sehemu zingine. Juu nitakuwa nafikiria hii alichorwa hii, siwezi kaa na nani. Na sijui kwa nini majamaa wa tattoo wanakuwaga tu wase wanaunga. Jamaa ako fiti, jamaa anafanya gym. Dem yako anaenda anachorwa na huyo jamaa kwa ka private room. Wako tu wote wawili. Can you imagine? Na usisahau dem yako ni mrembo. Woi, guy. Woi.
Johnte, wewe ndio unafikiria vibaya.
Wewe shinda hapo. Imagine mimi hakuna mtu anaweza nisikiza. Alafu dem akirudi home anarudi na furaha. Ati babe, nimechora tattoo.
Jamaa anamuuliza, "Wapi babe?"
Dem anatoa nini? Anatoa trouser anamuonesha. Hapa babe. Amenichora hapa.
Wewe babe, umechorwa na nani?
Na chali mwingine mpoa, aki amenitreat vizuri, alikuwa kind, hajaniumiza.
Ai, babe, kwa sure hiyo furaha yote ni ya kuchorwa tattoo peke yake?
Ilikulwa.
By the way, hii season ya Christmas, wazazi mchunge vitu zenye watoto wenyu wanasikiza.
Kwa nini umesema hivyo?
Unajua last Sunday kwa church yetu, mtoto wa pastor aliaibisha pastor mbele ya kirindi ya church. Kirindi ya church inaitwa aje?
Congregation.
Oh, okay. Venye tu itaitwa. Anaaibisha dada yake mbele ya church. Pastor alisimama akasema, "Bwana asifiwe kanisa." Tukasema, "Amen. Amen, pastor."
Kabla nianze kuhubiri, Mtoto yangu angetenda kuimba wimbo moja ya Mungu.
My Lord.
Kwa nini unacheka sasa?
Hakuna. Haya, Onesmus akaamka. Mtoto wake anaitwa Onesmus. Onesmus akaamka na akaanza na beat.
Du, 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 du.
Utagongewa. Na sina yai. Pastor alikimbilia hiyo microphone mbio. Wewe Onesmus, hapana. Imba ya Mungu yenye nilikuonesha.
Hakuimba yenye alioneshwa?
Hapana, unajua alioneshwa, alafu akarudi akasikiza mangoma kwa TV, zikamchanganisha. Onesmus akaambia dada yake, "Oh, daddy, unataka niimbe yenye ulinionyesha?"
Yes, Onesmus. Imba yenye nilikuonesha jana.
Haya, tukafikiria ni error. Unajua binadamu anafanyanga error. Sasa tukangojea wimbo. Onesmus akaanza kutingisha kichwa. Nikaambia beshte yangu, "Hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu."
My Lord.
Onesmus akatingisha kichwa. Alafu nikaona amechukua nini? Amechukua mkono hivi. Akatingisha kichwa. Natangale. Natangale.
Hello.
Natangale. Natangale.
Walakalo.
Johnte, by the way, unajua hizi ni nini?
Wacha hizo dhana. Hizi si ni odha, si zinakuwaga mtaa.
Wachana na za mtaa, hizi ni zile za mafuta, zile za Nyeri.
By the way, ziko different na zenye tunanunuaga mtaa.
Hizi ni zile zinakuwaga na mbegu ndogo, alafu nyama ni mingi.
Ehe. So ukikula hii hata mbegu yako itakuwa ndogo.
Hapana, Johnte, in fact hizi avocado za mafuta zinafanya mbegu zako zikuwe mingi, kubwa.
Ehe.
Na zikuwe mingi.
Oh, walai.
Walai johnte. Na unajua watu wengi hawajui hizi avocado za Nyeri zinasaidia wanaume sana kwa nguvu za kiume.
Walai. Unataka kusema ni kama Viagra?
My lord.
Johnte, Viagra ni chemical, hii sio chemical. Hii ni Viagra natural na long lasting. Hii inakusaidia hata maisha yako ya mbeleni.
Ehe.
Na inasaidia sana kwa hao wanaume wa 30 seconds kama wewe.
Cheza chini. Ulijuaje ni nini wa 30 seconds?
Si mademu wako wanasambaza hizi story huko mtaa.
Walai. Cheza chini manzi. Na by the way, hiyo tattoo tumeongelelea mambo ya 30 seconds, usitoast tafadhali.
Sawa, sita post.
Uko sure?
Sita post.
Hiyo ni uongo bwana. Sawa, wasijue. By the way, 30 seconds ni mingi.
Hello.
Kuna beshte yangu anakaanga 10. Utanisaidia nimpelekee pia yeye. So hizi zinapelekwa wapi?
Hizi ni zetu, tunaenda nazo, tutarudi nazo Nairobi.
Oh, very nice, very nice.
Ukitaka hao watu wako waanze kukusifu mtaa.
Walai. Nitaleta zote walai. So uko sure hizi zitatusimamia hii nini? Hii msimu wa Dec. Juu naona niko busy sana. Zitasimamia, nataka kugawia huyo beshte yangu wa 10 seconds. Hiyo tattoo toast. Hiyo 10 seconds ya huyo beshte yangu toast.
Ni beshte mgani huyo unasema?
Kale kamlevi kanaitwa Karis. Kenye tunaishi nako kwa ploti moja. So uko sure hii itatusimamia mpaka Jan?
Yeah, hii iko, yeah, hii hata itaenda zaidi.
Oh, okay. Juu hii deck, hii deck.
Le monde part en couille. Non.